Wiki hii kumechezwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UefaChampions League, michuano ambayo kwa kiasi kikubwa sana ilikuwa inafuatiliwa na Watanzania kutokana na kwamba Mbwana Ali Samatta ni miongoni mwa wachezaji wanaoshiriki katika michuano hii na ni Mtanzania pekee, au vipi? Sasa katika wiki hii klabu yake ya Genk ilikuwepo pale Liverpool kucheza na Liverpool kwenye mchezo wa marudiano. Nakumbuka mchezo wa kwanza ulichezwa kule kwao Ubelgiji, ambapo Genk alifungwa goli 4-1 na ingekuwa 4-2 kwa sababu tu goli la Samatta lilikataliwa, kwa hivyo ikabakia kuwa 4-1. Na utaelewa kwenye ule mchezo wa kwanza, baada ya goli la Samatta kukataliwa, Watanzania wengi sana waliumia kwa sababu walikuwa wanatamani kuona Samatta akiwafunga Liverpool, au sio? Sasa hatimaye ndoto yake ama na ndoto ya Watanzania wengi by the way imeweza kutimia baada ya Jumanne hii kuwafunga Liverpool hapo hapo Anfield, yani Liverpool wakiwa nyumbani wanafungwa na Mbwana Ali Samatta, na hii ilikuwa ni dakika ya 40, au sio?
Yeah.
Sasa watu wengi jana wamefurahi sana kwa sababu utakumbuka goli lile ambalo lilikataliwa kule Ubelgiji, Samatta alifunga kwa kichwa vile vile, ingawa tu ile ilikuwa ni cross, lakini kwa bahati mbaya teknolojia ya VAR ama Video Assistant Referee iliweza kulikataa goli lile. Na baada tu ya Mbwana Samatta jana kufunga, nilikuwa naangalia mashabiki wengi sana wa Genk walikuwa wanashangilia, lakini Klopp mwenyewe nikaona akawa anacheka kama haamini kile ambacho kimetokea uwanjani, kwa sababu nyuma ya Samatta kulikuwa kuna mchezaji wa Liverpool ambaye anaitwa Milner ambaye aliruka Samatta akiwa mbele, unaelewa, lakini mwisho wa siku Samatta akawini mpira na kuweza kuutia kwenye nyavu. Kwa hivyo anakuwa Mtanzania wa kwanza kuifunga Liverpool Anfield. Na sio tu Anfield, haijawahi tokea kwa Mtanzania kuifunga Liverpool.
Unajua wakati wamepanga makundi kipindi kile tuliweka story hapa ya Samatta tukasema atakuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza na Liverpool. Hiyo kwa ni historia ambayo ameiweka yeye kipindi kile. So baada ya pale Watanzania wengi na wapenzi wa soka wakawa wana hamu ya kuona Samatta akizitikisa nyavu za Liverpool. Game ya kwanza kama hivyo ilikuwa maombi ya watu wengi sana, ukifuatilia mtandaoni walikuwa na hamu ya kuona hata kama Genk watafungwa bao 10 au 20, basi itokee wao wapate bao hata moja au mawili na mfungaji awe Samatta. Lakini kwa bahati mbaya alifunga na hiyo VAR ikakataa, ikawa si bao. Game ya jana pia kama tulivyoona, Watanzania wengi walikwenda kwenye vibanda umiza huko wapi kuangalia game hii pale Anfield, na watu wengi walikuwa wanaomba kuona Mbwana Samatta akifunga bao kwenye mchezo ule. Na kiukweli umezungumza kwamba alipofunga kocha wa Liverpool alikuwa anacheka kama haamini ambacho amekiona, kwa sababu unajua kulikuwa kuna walinzi wengi sana wa Liverpool pale, lakini jamaa sio ametokea wapi na akapiga bonge moja la kichwa, ikawa bonge moja la bao. Kiukweli Samatta ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujipanga, yani katika ile box ya timu pinzani anapokuwa ndani anakuwa na uwezo wa kujipanga, anajua akae wapi ili aweze kufunga goli. Ni watu wengi ambao wanashindwa kujiposition vizuri wanapokuwa katika engo hiyo yani ya ufungaji, au sio? Lakini unajua sisi wa Tanzania tunasema tumepata goli letu pale Anfield. Wa Tanzania iwe isiwe, tayari tumeweka historia ya kuwa na goli letu wenyewe moja ambalo limefungwa na Mbwana Samatta. Kwa hiyo tayari ameandika historia na haiwezi kufutika. Naamini pia kupitia mchezo wa jana naamini kuna timu nyingi basi zimemuona, hata wadau pia wa soka pengine wakaanza kumnyemelea, na malengo yake Samatta ni kucheza pale EPL. Sasa sikute kupitia game ya jana ndipo ndoto yake ilipoanza kujitengeneza vizuri. Kwa hiyo tumuombee na iweze kutimia ndoto yake ya kucheza ligi kuu ya Uingereza.
Sawa, sasa baada ya Samatta jana kuwafunga Liverpool, anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza na Liverpool, la kwanza. La pili, anakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuwafunga Liverpool, unaelewa? Lakini anakuwa ni Mtanzania wa kwanza sio tu kuwafunga Liverpool, ila kucheza katika uwanja wa Liverpool ambao huu ni uwanja wa 7 kwa ukubwa katika viwanja vilivyopo kule nchini Uingereza. Kwa hivyo kuna rekodi nyingi sana zingine hata wewe ambazo unaona zinafaa unaweza ukaziongezea. Mwana FA amempa kwamba Samatta ndio mfungaji wa goli bora la UEFA. Hata kama atakuja kutokea magoli mengine huko mbele, yeye hata angalia, anaangalia magoli, ataangalia goli la Samatta. And by the way, nimependa sana kwa sababu Watanzania wameonekana kwa kiasi gani pengine wanapenda kuthamini vya kwao. Angalia hata mashabiki wa Liverpool sasa hivi wanazungumza kuhusiana na Samatta ambao ni Watanzania, lakini unaelewa Jana Genk wamefungwa 2-1 timu ya Samatta. Lakini Kwa Watanzania naona kama Genk kashinda kutokana tu na Samatta kashinda goli moja, unaelewa? Kwa hivyo watu hawajaangalia matokeo ya jumla, ila wameangalia mafanikio ya Samatta, which ni kitu kizuri sana inavyokuja kwenye masuala ya utaifa ama nchi na kumsupport mtu ambaye ni wa kwetu. So kumekuwa kuna comments nyingi sana baada ya Samatta kuweka lile goli lake kwenye page yake ya Instagram. Watu wengi wameweka comments wakiwa wanampongeza na vitu vingine kama hivyo. Professor J ameandika haina kufeli mwanangu. Lakini Dude yule mwigizaji Bongo Movie ameandika kichwa cha Da Live hicho, kichwa chochote kilichopigwa makwenzi lazima kiwe hivyo. Umeona eh? Mwanafaya akaandika hili ndio goli langu bora la UEFA msimu huu. Hata likifungwa lingine kali siku za mbele sijali, nishaamua. Umeitisha sana captain. Joh Makini akaweka emoji za power. Lakini shabiki mwingine akaandika, huyu ni Keisha akasema so amazing, mashallah, we are proud of you Samatta, keep it up. The Morning Show ameandika hongera sana Mbwana Ali, sisi jana mitaa ya Liverpool tumesikia Samatta na Tanzania. Umeona eh? Mkubwa Fella ameandika pamoja sana mwanangu. JB mwigizaji wa Bongo Movie ameandika hongera sana nahodha wetu. Na Sheta ameandika unyama tu. Umeona eh? Kwa hivyo watu wengi sana wameweza kumpongeza. Mona Lisa ameandika yani ndonga sila mchezo, haina kufeli captain. Lakini Petit Mani ameandika Captain Diego. Manula mchezaji huyu wa kutoka hapa Tanzania naye ameandika utaua captain. Kwa hivyo kumekuwa kuna comments nyingi sana za kumpongeza ukizingatia alichokifanya sio kitu kidogo. Watu wengi walikuwa wanatamani kukiona and finally ama hatimaye kimeweza kutokea ama kutimia.
Na kingine ambacho mashabiki wengi wa soka wanatamani kuona timu ya Samatta ikisonga mbele ili kuweza kumuona zaidi kwenye michuano hii, na kuna gemu mbili zimebaki. Inawezekana pengine kama wakishinda hizo gemu mbili, point 6 na point yao 1, point 7, kuna uwezekano kwa asilimia fulani labda timu yake ikasonga mbele zaidi na tukaendelea kumuona. Kwa hiyo ni kuiombea basi timu ya Samatta iweze kufanya vizuri kwenye game zijazo na tuweze kumuona Samatta huko mbele zaidi.
Sawa, sasa Rizwani naye aliweza kuposti picha ya Samatta akiwa anashangilia goli hili, alafu akaandika mwanetu wa kutoka mitaa ya Mbagala, tisha sana Ulaya, Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia. Umeona, alafu akamtag Samatta. Lakini Martin Kadinda yeye aliweka video ambayo inamuonyesha Samatta akiwa anafunga lile goli, alafu akaandika hakuna kazi nyepesi kama ile ambayo unaipenda, umejiajiri kupitia ukipendacho. We salute you Captain Samatta. Tanzania tunajivunia wewe, endelea kujaza kurasa za kumbukumbu katika kitabu chako. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao ni wengi sana, so nitasoma comment zao chache. Kwa mfano huyu aliandika, nilisema leo usipofunga goli silali wiki nzima, asante umeniokoa kwa kweli. Mwingine akaandika Samatta Samatta, yani machozi yananitoka ninavyoandika ujumbe huu, ila ninachotaka kusema bro, umetutoa kimasomaso. Mwingine akaandika hongera sana bro, mimi ni shabiki wa Liverpool, lakini jana hata ungetufunga goli 3, yani Liverpool tupoteze mchezo, nisingeumia, nilikuwa na furaha kubwa sana moyoni. Mwingine akaandika hongera sana captain wa timu ya taifa ya Tanzania Samatta, tunajivunia sana wewe, umekuwa ni kivutio cha taifa. Umeona eh? Mwingine akasema, ameandika kwamba da, yani siamini macho yangu, wakati kona inapigwa nilivyoona tu mpira umeingia kwenye nyavu nikawa najiuliza ni Samatta kafunga ama nani, nikawa siamini macho yangu. Lakini nashukuru Mungu kwamba umeweza kutuonesha njia wa Tanzania. Tunakutakia kila laheri na tunaamini pengine msimu ujao utapata timu zingine kubwa ambazo zitaweza kukuonesha na kukinyanyua zaidi kipaji chako. Haya, mwingine akaandika da, Samatta Samatta, niseme nini, nashindwa hata niandike nini, na tetemeka, mikono yangu inavuja jasho kwa furaha. Kwa hivyo watu wengi wameweza kufurahia ushindi huu wa Samatta, na naweza kusema kwamba wiki hii ni Samatta wiki, au vipi? Hatutaangalia sijui game zingine zote wala kuzizungumza sana, tutazungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya Mtanzania mwenzetu Mbwana Ali Samatta.
Ya, ni kikubwa sana. Na mimi niseme kitu kimoja, mafanikio ya Samatta au kufanikiwa kwa Mbwana Samatta kuna ishara gani? Hii ni ishara kubwa kwamba kuwatia moyo wanasoka wengine wa hapa nyumbani wadogo wadogo ambao pengine wana mawazo siku moja au malengo ya kufika mbali, kucheza mechi kubwa, kucheza timu kubwa duniani, na pengine hawaamini kama inawezekana. So Samatta kama vile amewatia moyo wengi na kuwaonyesha vijana wenzake wa hapa Tanzania ambao ni wacheza soka kwamba inawezekana siku moja na wewe ukiishi kwenye ndoto yako ukafanikiwa na kufikia mafanikio makubwa kupitia mchezo wa soka duniani. Na kiukweli Samatta ni kama ishara tosha kwa vijana wengi wale. Yeah. So ndio hivyo, tumpongeze sana.
Lakini jana Barca amedraw ndugu yangu. Barcelona amedraw bila bila nyumbani. Uliutazama mchezo?
Nilitazama ndio.
Naona kama vile uguji wake unapungua pungua Barcelona, ule umwamba yani.
Kwa mujibu wako, kwa mujibu wa maneno yako sasa.
Unaonaje bwana?
Si ndio kwa mujibu wa maneno yako au unaongea nini? Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.